Mjini Bungoma na vitongoji vyake umekumbwa na tatizo la ukosefu wa maji kwa siku ya tano mfululizo baada ya kampuni inayosambaza maji katika eneo hilo ya Nzowasco kukatiwa nguvu za umeme. Na kama anavyoripoti Robert Wanyonyi, umekuwa ni msimu wa mapato si haba kwa wauza maji.
Wakazi wa mji wa Bungoma wamekumbwa na uhaba mkubwa wa maji kwa siku ya tano mfululizo baada ya mitambo ya kampuni inayosambaza maji katika mji huo kukatiwa nguvu za umeme. Ukosefu huo wa maji umedhihirika hadi katika vyuo na hospitali, huku msongamano mkubwa wa wakazi ukishuhudiwa katika sehemu chache ambazo bidhaa hiyo adimu inapatikana.
Na hii line yenye imepanga hivi wameanza saa 11 asubuhi, wanahitaji maji na bado tunangoja, hata tujui itajaza ngapi.
Tunatumia mabaiskeli kwenda kutafuta maji. Sasa priority ya kwanza kwa kila community ama kwa kila learning institution tuwe na maji. Ukiangalia Bungoma, Bungoma iko na potential mzuri sana, lakini kwa sababu ya maji ina discourage watu.
Imekuwa ni shibe kwa madalali wa maji, huku wengi wao wakitumia fursa hiyo kuuza mtungi mmoja wa lita 20 kwa shilingi 30 na hata zaidi.
Mtungi mmoja ninauza shilingi 15 kwa 20 kulingana na mtu, nikiona wewe uko sawa na hata 25.
Wakati KTN ilipofika katika afisi za kampuni inayohusika na usambazaji wa maji katika eneo hilo ya Nzowasco, tulikutana na taswira isiyo ya kawaida. Tulielezewa kuwa mkurugenzi wa kampuni hii hakuwepo afisini, huku juhudi zetu za kupata mahojiano na maafisa wake juu ya tatizo hilo zikigonga mwamba.
Kama hatuna maji tena, hii itasababisha ugonjwa kwa watoto. Sasa tungependa kaunti ya Bungoma itusaidie.
Zimekuwa ni siku sita za mahangaiko kwa wakazi wa Bungoma, lakini kwa wauzaji wa maji umekuwa ni msimu mkuu wa mapato makubwa. Robert Wanyonyi, KTN Leo.